Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Leo ni siku nyingine na wakati mwingine tena ambao naungana na ndugu zangu katika sehemu nimetembea leo kwa lengo la kutaka kujua jambo moja adhimu sana na haswa katika masala mazima yanayohusiana na Uwahabi. Nataka nipate at least nijue wao wanauelewa vipi huu Uwahabi, kwa namna gani ambao wao wanaupokea. Hivyo twende sambamba kwa kila mmoja ili atoe yale ambayo yuko na anayofahamu kunako swala zima la Uwahabi. Naye ndugu yangu hapa nitakwenda kumhoji muda huu, twende sambamba ili naye msikie naye atazungumza kitu gani. Naam, ndugu yangu, habari za saizi?
Alhamdulillah bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, wewe unaelewa nini kunako swala zima la Uwahabi?
Ndugu yangu, kusema la ukweli, mimi sijui chochote kuhusiana na Uwahabi kwa sababu ni kitu ambacho nakiona ni kipya, kitu ambacho kimezukazuka tu. Sasa sijajua hii ni dini gani, imetokana na nini na uhalali wake ukoje. Lakini inshallah kama tutakapopata elimu tukajulishwa kwamba hichi ni kitu gani, maana tunaona ni vitu ambavyo vimezuka kwa ghafla, alafu kimekuja na kasi ya ajabu. Kwa hiyo inshallah kama tutapata wanazuoni waliokuwa wazuri wakatujulisha nini huu Wahabi, ingekuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanafata vitu ambavyo hawavielewi. Nafikiria kama tutajulishwa inshallah tutapata nani hii njia iliyokuwa nzuri kabisa ya kuona haya mambo yanayozuka zuka yanatokana na nini na wapi chanzo chake na nini asili yake. Inshallah nafikiria itakuwa vizuri zaidi.
Unamaanisha nini kusema kwamba imezuka? Kwani mwanzoni haikuwepo?
Hii shekhe haikuwepo wakati huo, si tunavyowajua wanazuoni wetu, hayakuwepo haya mambo, lakini naona yamezuka na yamekuja kwa nguvu sana na kasi ya ajabu. Kwa hiyo tuna mashaka nayo.
Sawa, na kama nimekuelewa vizuri, unasema una mashaka nayo. Sasa we unatoa wito upi kwa watu ambao nao pia wanaona kama unavyoona wewe?
Mimi wito wangu kwa ndugu zangu, kwanza wanatakiwa wazinduke, kwa sababu hawa jamaa kitu ambacho walichokuja nacho ni kitu ambacho cha kuwapiga watu mkwala, kuwapiga stopu, wasisikilize vitu ambavyo vilivyokuwa vizuri, wanataka uwasikilize wao, na wao vitu ambavyo wanavyokuzungumzia ni vitu ambavyo haviingii akilini. Maana yake una tafakari mara kumi kumi, hii ni dini kweli? Kwa sababu vitu vizuri ambavyo vipo katika Uislamu, katika dini, hawataki wewe uvisikilize. Sasa tusikilize nini? Basi watuambie hicho cha kusikiliza ni nini ili tuweze kupata kujua.
Kwa hiyo watu waambie kitu gani cha kusikiliza. Sasa kama we ambaye umekuwa ni mdau ambaye umefuatilia kwa muda mrefu sana na hatua zao na nyendo zao kwa ujumla, we unasemaje sasa haswa kwa jamii ya sasa? Je, ni kuna nafasi mashehe waamke ili kutoa elimu katika jambo hili ili watu waweze kuzinduka katika huu mtego ambao walionasa?
Naam, hakika yani inabidi mashekhe waamke waje watueleze, na tunawasikiliza kwa sababu mashekhe wetu wapo, tunawasikiliza na tunawapenda. Kwa hiyo wanachotakiwa waje waamke haraka ili wawanusuru watu ambao tayari wameshaanza kuingia katika hiyo njia ambayo nahisi mimi kwa upande wangu sio sahihi, sababu ni njia ambayo mbaya sana. Moja kwa moja unakatazwa vile vitu vya khairati, vitu vizuri, wale mashekhe wazuri unakatazwa usiwasikilize. Sasa inabidi mashekhe waamke watueleze na wawaeleze watu ambao bado wamelala na wameanza tayari kufata mkumbo.
Kwa hiyo wito wako tukiangalia kipindi kipya.
Naam, kipindi kipya ni muhimu sana na itakuwa ni mpango mzima biiznillah.
Naam, inshallah. Naam, ndugu mtazamaji unayetufuatilia sasa, nadhani umemsikiliza bwana mkubwa hapa katoa ya katika yale mengi ambayo aliyokuwa nayo, lakini naye hapa mzee wangu naye analo jambo dogo kabisa la kusema, japo maili matatu hivi tupate kujua namna gani sasa tuna naye pia anavoliona kama limezuka, anasema tu limezuka, naye anatoa wito gani kwa jamii haswa za sasa ambazo zimekumbwa na kugubikwa na janga hili ambalo ni hatari sana, hasa kwa nyakati kama hizi. Mzee wangu, unazungumziaje jambo hili japo hata maneno mawili tu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kitu kinachonishangaza kwa karne hii tuliokuwa nao sasa hivi, kumekuwa kukizuka dini nyingi sana ambazo maadili yale ya kikale yamepotea kabisa ni.
Naam. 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 Naam.
Kwa sababu mfano mmoja sasa hivi hata sura pia hii Kul Huwallahu pia imebadilishwa. Sisi tunajua ni Bismillahir Rahmanir Rahim, Kul huwallahu ahadu, Allahu samad, lam yalid wa lam yuladu wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Allahu akbar. Naam. Allahu samad. Walam yulad walam yakul lahu kufuwan.
Lakini sasa hivi imekuja ni Kul huwallahu ahad, Allahu samad, Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa hii tunapotezewa sisi. Hivi ni vitu vipya, huu ni utaratibu ambao umezuka.
Utaratibu. Naam.
Kwa sisi tupo kwenye msimamo wa dini yetu ambayo tumezaliwa nayo, tumekuwa nayo.
Naam.
Nashukuru sana.
Naam, asante sana. Kwa hiyo kwa wito wako unaona kuna haja ya kutolewa elimu kunako sala hili?
Elimu inatakiwa itoke kubwa sana, kwa sababu sasa hivi watu wengi sana wamekuwa katika nyanjo za dini wakiangalia maslahi.
Naam. Naam. Naam.
Mtu anapata maslahi anapotosha watu.
Allahu akbar. Kwa hiyo unamaanisha kwamba dini ambazo zinazuka sasa hivi ni kwa ajili ya matumbo yao tu?
Hicho dini ya sasa hivi bwana kwa ajili ya matumbo.
Ala. Naam.
Hiyo kwa ajili ya matumbo yao tu.
Kwa hivyo una we wito wako na rai yako kwa mashehe ambao wao wanaenda na zile taratibu za dini hasa zile za kale ambazo walizozikuta. Kwa hiyo unatoa wito wako kwamba washikilie jambo kwa kasi kubwa.
Mimi ushauri wangu na wito wangu, mashehe ambao wameshika dini yetu ya kikale wawape elimu hao mashehe ambao wanapotea, waache kuangalia
Naam. Naam. Mzigo.
mambo ya mzigo ya maslahi, wafate dini ya ambayo tumeikuta sisi.
Allahu akbar. Tayib. Basi bwana, mimi ni kushukuru sana mzee wangu kwa maneno mazuri kabisa, na tu, bila shaka nadhani wito na ujio wangu hapa ni kuja rasmi kabisa kutaka watu wajue ili jambo limefikia katika hali ya namna gani. Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Mimi nashukuru sana, naitakia kila laheri bwana.
Shukrani sana. Naam, pia ndugu mtazamaji unatufuatilia muda huu, nipo na ndugu yangu hapa mwingine ambaye naye anayo maneno mawili matatu ya kuyazungumza kunako jambo hili la haswa linalohusiana na masala ya Uwahabi. Sasa na mimi bila shaka nitakupelekea moja baada jingine kwa namna ambavyo wao wanavyoliona na wanavyolipokea. Naye ndugu yangu hapa, shekhe wangu hapa, naye pia analo maneno mawili matatu ya kusema na sisi ambao wanatufuatilia muda huu. Sasa mimi swali langu kwako ndugu yangu, habari za saizi?
Salama salama.
Jambo lililoleta hapa ndugu yangu ni kutaka kujua wewe unauelewa vipi Uwahabi?
Kiukweli sifahamu, lakini ni dini ambayo zimekuja kwa ajili ya upotoshaji.
Naam.
Sasa nafikiri watu wabaki kwenye maadili ambayo tumezoea kulikoni kudandia dandia vitu ambavyo si vya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hii unasema watu wa China mambo ya kudandia dandia yanavyompotosha potosha watu haswa katika ile njia ya Mwenyezi Mungu. Maana unamaanisha wapo watu ambao wanatoka nje ya utaratibu kupitia dini hii ya Uwahabi.
Ndio, bila shaka.
Ala, basi mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukuru sana.
Na wito wako ni upi?
Watu wabaki kwenye misingi na maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Basi bwana, mimi nikushukuru sana.
Amin, amin.
Asante. Naam, ndugu mtazamaji anatufuatilia sasa, nadhani kipindi chako ambacho kilikuwa hapa ni lengo la kujua tu kunako swala zima la hawa mawahabi, na mimi nikushukuru sana ambaye ulikuwa nasi kutufuatilia moja hatua moja mpaka nyingine, na kitu kubwa zaidi ni kwamba kipindi ambacho kiko suni kabisa kukujia ni kinachoeleza kunako habari kwamba habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukristo, ni tawi la Ukatoliki. Maana yake vipi unaweza kujua haya? Yako ndani yalijificha mengi kabisa ambayo yanabebwa ndani ya Uwahabi. Baki nasi hapa upate kipindi bora kabisa cha habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Wakatoliki. Baki nasi hapa kujua yaliyokuwa mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia kipindi hichi. Ni kipindi ambacho ni muhimu sana, kinajenga na kuondosha ile viraka viraka ambavyo walivileta hawa watu ambao ni mawahabi kwa lengo la kupotosha jamii na kuharibu mfumo mzima wa kijamii. Endelea kuwa nasi hapo kwa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ili kupata yaliyokuwa mazuri na bora kabisa. Kuja like, subscribe, kadhalika kuwa ndani ya familia ambayo utakayoipata katika chaneli hii bora Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.